Imagine the future.
You're late.
You miss me that much?
Naona jana umekesha kweli kuangalia movie.
Aisee, we acha tu, si unajua si wengine mapopo ikija kwenye swala la burudani, kwenye kitu ambacho unakipenda.
Netflix yako umelipia?
Yeah, kwa nini nisilipie?
Ebana, leo katika stori zetu hapa Selphix tutakuletea uchambuzi wa filamu au vipi?
Yeah, kabisa kuwakumbusha kwamba Selphix Media inapatikana kwenye mitandao ya kijamii yote, TikTok, Instagram, YouTube na Facebook.
Okay.
Kwa hiyo usiache kufuatilia mdau wetu burudani mbalimbali ambazo zinatokea za kijanja kama hiyo movie. Nimepata kusikia kwa uchache kidogo kwamba hiyo movie haihusiani na kizazi hiki. Wewe unaonaje kwa upande wako?
Ya, katika pitapita zangu mimi ni mpenzi wa movie. Nimeangalia movie nyingi sana, sijisifu, lakini naweza sema nimeangalia movie takriban milioni 3.
Wacha we.
Yep. Kuna movie inaitwa The 100 Years, the movie you will never see. Yani ni movie inayo kwa Kiswahili niseme ni miaka 100, movie ambayo hutokuja kuiona
Kuiona. Kwa maana hiyo, yani kizazi hiki hapa, kwa watakaotoboa miaka 100 wataiona, kwa wasiotoboa manake hawatoiona.
haswa. Inshallah mimi nitatoboa.
Inshallah. Mimi pia.
Nitatoboa. Hii movie imezinduliwa mwaka 2015 ambapo kuja kuonyeshwa rasmi ni miaka 100 baadaye, yani na mwaka 2200, mwaka 2115, kwa miaka 100 baadaye kutoka 2015 ndo movie itakuja itaonyeshwa.
Miaka mia moja baadaye. 15 mpaka kuna hint watu labda wametoa kipande au nini
Yeah, of course hawa jamaa wametoa trailer tatu, wameshasema kwamba ni movie ambayo haitoonyeshwa mpaka miaka 100 ipite, yani kwamba watoto wangu, watoto wako watakuja wataishuhudia hiyo movie, watazaa like that, wanaweza wakazaa,
ipite, watazaa wale kule wale ndio watakao kuja kuona kizazi cha pili au cha tatu, si ndio?
yep. Ehe, haswa. Lakini wametudokeza, wameweka trailer, lakini hizo trailer sio kwamba ndo tumeshazoea trailer huwa zinaonyesha ni mfano wa movie, yani tunaona movie ndo trailer, yani trailer ni kipande cha movie, lakini kwa The 100 ni tofauti.
Ndio. Kipande cha kwenye ile movie. Ipoje?
Yani wameweka tu ni namna tu, yani wameshowcase, lakini wamesema kwamba sio exact kwamba ndo kitu ambacho kinaonekana kwenye movie.
Kwao wameionyeshaje onyeshaje, yani kama maandishi, michoro, imekaje kaje hiyo?
Ni trailer kama vile unavyoona trailer nyingine. Nimesema kuna matrailer matatu, wametoa trailer tatu. Trailer ya kwanza inazungumzia mazingira, uharibifu wa mazingira. Ni kama maeneo ambayo kulikuwa kuna maangamivu ya vita, vita ilitokea, mazingira yakaharibika, something like that.
Ndio. Ndio.
Lakini pia trailer ya pili ilikuwa inaonyesha teknolojia ya ajabu, yani uvumbuzi wa sayansi na teknolojia umekithiri kiasi kwamba yani ya
Ndio. Yani dunia inaendeshwa na AI, maroboti, vitu kama hivyo, si ndio?
though trailer ya tatu ndio imezungumzia sana hizo robots, yani kuzungumziwa kwake robots, yani trailer hiyo ya pili inazungumzia teknolojia ya ajabu, ukiwa inagusia hizo chatbots, sijui robots hizo ya.
Hiyo ndio.
Lakini trailer ya mwisho sasa imekuja kuonyesha namna gani hivyo vitu ambavyo vimekuwa vimegunduliwa kwenye teknolojia vime take over, yani robots anakuwa na utawala mkubwa kuliko binadamu.
Mwanadamu. Do. Hiyo mbona hatari sasa.
Na ndio kitu ambacho tunakiona sasa hivi. Sasa hivi bana, China juzi tu amekuja amezindua roboti ambayo inaweza ikashika mimba.
Hii kali kuliko.
Umeiona?
Nilionaona kwenye kupita pita kwenye mitandao, lakini nikaona hii nayo nikasheshe. Wewe unaonaje kwanza kwenye hapo hiyo robot kuwa na uwezo wa kubeba mimba?
Of course ni jambo Si jambo la kushangaza kivile kwa sababu ni maendeleo ya sayansi na teknolojia. Swali ni je, anapataje mimba?
Ah, mi ninavyoona pengine hapo kuna mchakato labda wa kuchukua mbegu za mwanadamu wa kike, no, wa kike na wa kiume.
Ehe. Na mbegu za roboti.
Yaani mimi kwa nilivyoelewa kwamba mbegu za wanadamu wa kike na wa kiume zinachukuliwa, lakini zinakuwa ndani ya ile robot. Yaani wameweka mfumo maalum, yani kitumbo kile kama cha mwanadamu, yaani mtoto anakuwa kwenye mazingira kama yaani mimi ndo nilivyoelewa. Sasa sijui wewe umeielewaje hiyo au kwamba
Ah, hilo swala siwezi kulizungumzia kwa sababu nilishangazwa na ile taarifa ya Wachina, lakini sikutaka kuamini kwa sababu najua ni kitu ambacho kwenye akili ya kibinadamu kukikubali moja kwa moja inakuwa ni ngumu. Yaani roboti leo hii aje ashike mimba, kwamba roboti ana uwezo wa kuingia leba.
Ah, kwa kweli.
Seriously?
Ah, ndo maendeleo ya sayansi na teknolojia.
Tukirudi kwenye movie yetu ya The 100 The 100 Years, the movie you'll never see.
Yes.
Kuna kitu ambacho nimejifunza kwenye movie hii.
Kipi iko? Tushirikishe na sisi tukijue.
Yaani waandaaji wa movie hii, John Malkovich na mwenzake Rodriguez, hawa jamaa naweza kusema ni magenius.
Kwa nini?
Kwa sababu ni mtu ambaye amewaza akafikiria ni namna gani atazungumza na mtu ambaye yeye mwenyewe, yani mtu atazungumza na mtu wa miaka 100 100 ijayo,
ijayo, atamjuaje?
Atamjuaje?
Au ndo watu ambao wanaacha alama.
Ukiangalia recently katika kiwanda cha filamu tumeona movie nyingi sana zinazungumzia issue ya time traveling. Ukiangalia kimtindo wake hii movie unaweza ukarelate na issue ya time traveling, lakini no, kwa sababu time traveling ni either unaenda mbele ya miaka ama urudi Nyuma ya miaka.
au unarudi nyuma.
Lakini jamaa wa hii movie The 100 Years, yeye ni hajafanya time traveling of course, though hatujui kwa sababu hatujaiona hiyo movie, lakini yeye amejaribu kutaka kuzungumza na kizazi kizazi Kijacho, karne inayokuja.
iko kinachokuja.
Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini wawaze miaka 100? Kwa nini hiyo miaka 100 imetokea wapi?
Kwanza au wenyewe wana miaka mingapi?
Ah, of course huyu John Malkovich ni mtu ambaye ameenda age tu. Nadhani ameshavuka mpaka 60, ni mtu mzima ameenda age. Lakini pia baadhi ya, of course, kwenye crew ilikuwa inahusisha watu wachache. Katika hiyo crew mpaka kufikia miaka 100, I mean kutoka 2000, maana tunazungumzia 2015 na sasa hivi ni 2020 Na tano, kwao ni miaka 10 sasa.
na tano. Ishapita.
Kwao tumebakisha miaka 90.
90 tuje tuione hiyo movie kama tukijaliwa kufika.
Yeah. Sasa kutoka kwenye gap la 2015 mpaka sasa hivi tumeshapasua miaka 10. Sasa miaka 90 ijayo, sitaki kuniambia wale walio act ile movie Sisi of course tunaweza tukabahatika, like, labda mtoto wako, maybe mtoto wako mdogo wa mwaka mmoja anaweza akabahatika akaja akaiona hiyo movie akiwa ni mzee yuko na mkongojo.
watakuwa hai. Maanake mtoto wangu na yeye akiwa na mtoto wake ndio wanaweza wakaishuhudia hiyo.
akiwa na mtoto wake, ina maana kizazi cha mwanao ambao muda huo yeye atakuwa ni mzee sana, ndio anaweza akashuhudia hiyo movie.
Hiyo movie.
Sasa watu wengi wamekuwa wakihusisha movie hii kwa sababu katika mashirikiano, katika baadhi ya kampuni ambazo zimeshirikiana katika utayarishaji, wamewezesha utayarishaji wa hiyo filamu, kuna kampuni ya kilevi inaitwa, ni kama sikosei, ni Louis 13 Cognac. Ya hicho ni kinywaji ambacho huwa kinasindikwa kwa takriban miaka 100.
Yani ni kilevi. Unajua vilevi huwa vinasindikwa.
Ndio.
Sasa hiyo konyagi ni aina ya konyagi ambayo mpaka ije kuwa tayari it takes miaka 100.
100.
Sasa watu wengi wamekuwa wakihusisha kwamba hawa jamaa wameshirikiana, wamewezesha kuandaliwa kwa filamu hii, huenda ikawa ni chanzo cha watayarishaji wa filamu hiyo kuja na idea hiyo kwamba hii movie, hii filamu tuje tuitoe baada ya miaka 100, muda ambao Kitakuwa kipo tayari.
100 pamoja na iko kinywaji.
Ni konyagi, ni aina fulani ya konyagi kalikali tena. Asante. Bila shaka unaangalia movie za kibongo?
Ya, sana.
Sana.
Sana naangalia kwa kiasi chake, maana Yeah.
Kiasi chake. Ona wenyewe wanasema kwamba kuna baadhi ya filamu za kibongo huwa wanachukua ideas kutoka kwenye filamu za watu wa nje. Sasa wewe umesema unaangalia movie za kibongo. Mimi technically huwa si mpenzi wa movie za kibongo. Nikiangalia movie ya kibongo basi ujue hiyo ni ya kichekesho, akina Mkojani, akina nani wale.
Wewe uangalii Kombolela, tamthilia hizi ufuatilie?
Ah, yeah. Wala kina Mzee Kikala wale nafuatilia tamthilia, of course nafuatilia, lakini ikija issue ya maybe Bongo movies hizi nini, of course Kombolela pia ni bongo movie pia.
Bongo movies. Kinda.
Yeah. Ukienda kwenye nazungumzia single movies kama single movies, maana mimi huwa ni mpenzi wa single movies kuliko hata hizi za nje za kizungu.
Ndio.
Nafuatilia sana single. Ukiona siku nimeangalia series, basi ujue ni ya Kikorea.
We.
Yeah, sasa
Kwa hiyo nakumbuka kuna age fulani hivi form 2 pale, form 1, watu wanajipachikaga sana majina ya Kikorea. Wewe jina lako nani la Kikorea?
Lee Min Ho.
We.
Yeah. Because naweza kusema ninafanana kama yeye.
We.
Sure.
Ah, tutapata kusikia comment kutoka kwa watu wengine ambao watafuatilia hiki kipindi.
I hope comment zitakuwa ziko vizuri.
Mimi sina comment kwenye hilo kwa sababu siwafuatilii sana wa Korea. Japokuwa naangalia angalia, ila sio mfuatiliaji sana wa series ndefu hivyo, ila yani nina vitu vyangu ambavyo nafuatilia huko kwenye wa Korea, lakini sio love stories. Sipendi love story sana. Mimi napenda actions movies.
Actions.
Na yani tuseme ni series ambazo ninazofuatilia mara nyingi huwa zinakuwaga zinahusisha masuala ya revenge, masuala ya kiutawala, ya ndo vitu ambavyo napenda, masuala ya yani yale undercover na nini, yani napenda yani, kwa sababu mara nyingi binafsi, yani mimi nikiangalia movie kuna vitu najifunza kwa sababu wanayoyaigiza yapo kwenye maisha halisi.
Kabisa.
Kwa mimi ninapokuwa naangalia movie siangalii tu yani nicheke au ni sijui nifanyaje. Mimi mara nyingi nikifuatilia movie, yani natumaini kwenye hiko kitu nitajifunza. Yani ndo hata bongo movies pia nakushauri upende kuangalia kwa sababu zimesadifu maisha halisi ya Watanzania, maisha halisi ya vizazi vyetu vya Kiafrika. Ukiangalia sana Korea, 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 sijui Wahindi, sijui nini, yani kuna vitu, kuna ladha ile ya Kitanzania huipati, ladha ile ya Kiafrika huipati. Kwao nakushauri.
Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, Of course ni rafiki yangu till now.
Ndio.
Ananiambia, "Bwana Baba Omar, mimi huwa napenda sana movie za heist, yani ule ujambazi wa kwenda kuiba kwenye mabank." Nikamuuliza kwa nini, akaniambia, "Ah, napenda tu, sijui kwa sababu huwa nikikaa akili yangu huwa inawaza ujinga sana."
Huyo
Yeah, yani huwa yeye anapenda movie za na ni kweli huwa ananiambia, "Bwana, tafutie movie fulani, movie fulani, tafutie movie fulani imetoka." Ukiangalia movie yake, ukiangalia kwenye category za movie pale, ah, hii movie
Inahusisha ujambazi.
Yeah, ni heist sana, yani kwamba hey, ukimuuliza kwa nini anasema, "Ah, napenda tu zile mishemishe." Unajua kwenye movie kama ya heist unakutana na humo ndani kuna mtu wa IT hacker, utakutana na mtu ambaye ni yuko physical tough, yani ya yeye ni mtu wa ya Anazichapa.
Anazichapa sana.
Utakutana na mtu wa Nini? Kuna dereva, yeye kwenye magari yuko vizuri ya, alafu utakutana pia na mtu ambaye anadili na zile volts, makufuli.
Yuko vizuri. Yep.
Tukirudi kwenye movie yetu ya The 100 Years, tumesema hii movie hakuna aliyewahi kuiona, though imesha zinduliwa, yani imezinduliwa tu kwamba ni movie, kuna movie itatoka ya na itatoka baada ya miaka 100.
Imezinduliwa. Kuna movie jina lake hili hapa, ndio 100.
Unaweza ukajiuliza maybe hii movie ilipokuwa ikiactiwa watu walikuwa hawaoni. Of course wenzetu wa nje si kama huku.
Kwa nini?
Yani
Mbona mnatudharau sana wabongo?
sio kudharau kwa sababu ya naweza kusema ni teknolojia na support ambayo pia wanaipata wao.
Ehe. Ndio.
Wenzetu kule movie zao nyingi huwa wana shoot studio, yani ni mara chache sana wanaenda location halisi, lakini asilimia kubwa huwa wanashoot studio wakicompare na huku kwetu Tanzania.
Yeah. Studio. Tanzania.
Sasa kwa uono wangu sidhani kama Tanzania tungeweza kutengeneza filamu ya namna hiyo ambayo kuwe na usiri kiasi kwamba ije itoke miaka 100 baadaye, kama vile tu watu wakienda location kushoot labda mziki tu, vurugu hilo.
Inawezekana. Tayari unaanza kuona
Diamond akienda kushoot hapo mziki huo umati.
kwa hapa kibongobongo, yani kuna wasanii unakuta labda kuna project fulani wanaitengeneza, labda ni mziki au ni movie, unakuta kabla haijaachiwa hiyo tayari watu washaposti picha, viclip vidogo na nini, japokuwa watu wasema alikuwa wapi, lakini mi kwa upande wangu yani naona kuna namna inapunguza ladha, kwa sababu ukija kuangalia ile project halisi, labda ni mziki au ni filamu, unakuja kukuta kumbe zile nguo alizovaa, kumbe ile tukio fulani lo trend ile, kumbe ilikuwa ni movie. Yani kuna sawa, kuna namna unaipandisha hadhi, lakini kuna namna yani inakuja kufanya mtu aione ya kawaida, kwa sababu yani wahusika wameonekana waziwazi, mavazi, location na nini, japokuwa yani hawatogusia, hawatotoa kile walichokiigiza, ila mi naona kwa upande mwingine inapunguza ladha.
Unadhani unatarajia nini kutoka kwa The 100 Years? Matarajio yako kwamba unatarajia movie inaweza ikawa hivi labda hivi.
Kiukweli hapo, kiukweli kwenye matarajio kwa uongo, kwa sababu mimi hata masuala ya kubeti sifanyi, kwa hiyo yani nashindwa niseme nini itakuwaje, lakini kwa hizo trailers unaona kabisa kuna vitu ambavyo vitakuwepo, uharibifu wa mazingira, kwa hiyo tutegemee kuona hilo. Kuna masuala ya teknolojia, masuala ya robots, kwamba ameendelea zaidi, inafika hatua sasa mwanadamu anazidiwa kwenye kila kitu. Kwa hiyo labda mimi nione navyoona mimi kwamba itapita humo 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 ndio ambapo itapita. Sina kusema labda kuna kitu cha extra ambacho nakiona. Kwa kweli hapana.
Mimi nadhani maoni yangu ya mwisho ni kwamba hiyo The 100 Years by that time itakuwa ni movie inayoonekana ya kizamani. Kwa hiyo kuna mambo haya
Mawili.
mawili, ikaonekana ni hii movie gani ya kizamani, ama ikawa ni movie ambayo itauza sana kwa muda huo, kizazi hicho kikiwa kina shauku ya kutaka kujua hii movie miaka 100 iliyopita ilikuwaje, ilikuwaje.
Ya kutaka kujua ilikuwa na nini.
Sasa kwa sababu ukiangalia kutoka 2015 mpaka 2115 teknolojia itakuwa imekuwa.
Na kipengele kwa kweli imekuwa
Sasa ina maana
ambavyo sisi tunaviona kwa wakati huu vigeni, yani vinatushtua roho kwa wakati huu, yani vishazoeleka.
sure.
Kwa hiyo unaona sasa mbona walishutia na hiki, mbona walifanya hiki? Yani unaona ni vitu vya kizamani kwa sababu ubunifu bado unaendelea.
Mimi nadhani tuombe Mungu, wenye kuomba dua waombe dua, Wenye kusali wasali, wenye kufanya makafara wafanye makafara, ili mradi ikifika 2115, kila mtu na dini yake bana.
Ah, kwa nini kafara?
Ikifika 2115,
Ndio.
tuwe hai tuishuhudie the 100 years.
Yep. Ushawahi kumwambia mtu yoyote kwenye familia kuhusiana na hiyo movie?
Hapana, kwa sababu familia yangu si wapenzi wa movie. Nishawahi kumwambia rafiki yangu mmoja, anajua kwa sababu yeye ni mpenzi wa movie kama mimi. Anajua, anaambiaga kuna
Basi msisahau kuwagusia vizazi vyenu ili nao waweke attention mpaka kufika miaka 115.
Sina hakika kama nikishafika, Mungu akijalia, miaka hiyo, nikiwa na miaka 80, 90, nitakuwa na akili ya kukumbuka movie. Sina hakika hiyo.
Yeah.
Naam, nilikuwa na dada yangu hapa, dada Leila.
Ah, kitu wasichojua sisi tunashare baba. Kushare baba simaanishi kwamba tunashare baba, yani baba mzazi, lakini Mwenyezi Mungu ametujalia tumekutana hatujuani, lakini imekuwa sasa kama familia.
Kikubwa, lakini mimi ni mkubwa kwako.
Ah, mimi ndo mkubwa.
Mimi ni mkubwa jamani, mpaka tuje na vyeti tuweke wazi.
Hapana, hapana, Mimi ndo dada. Wewe mdogo wangu. Ulikuwa nami Leila Bakari na huyu ni mdogo wangu anaitwa brother.
Mimi ni kaka yake naitwa Brother Omar, na hii ni Selphix Media,
ufalme wa bluu na nyeupe.
Imagine the future.
You're late.
You miss me that much must be terrible for you.